Are trying to educate the community, especially the survivors, together with religious leaders and the men, so that we end the blame game. We don't want the women to say we are cutting girls for men. We don't want them again to say it's a religious requirement. We don't want the men to say it's women who are cutting. It's a non-issue to us. It's about a women issue. So to end that blame game, we are saying girls deserve education and not mutilation. So as a survivor myself, I'm saying no other girl should join FGM data. And in Kenya, we are already talking about 21% national prevalence. But here where I am, we have a prevalence of 94%. My community and this community have a prevalence of FGM at 94%. And we all know that FGM is linked to child marriage and is linked again to school dropouts. That's why our communities who practice FGM do not have access to education because of FGM, and they later on get married. And that's why we have still the poverty prevalence in Tana River very high. We still have illiteracy level very high. And that's why I'm insisting that girls deserve education and not mutilation.
Katika jamii ya Somali naye hapa Garissa wameiwacha hii ujumbe, wanaidunga na shindano wakisema ni sunna. Wala bali katika sunna naye tukaifuatilia halipo. Kwa hivyo dada zangu nyinyi ambao mliokuja kutuelimisha hapa, ni ujumbe njema mmekuja kutuelimisha. Haya ni masala ambapo aliko mtu mmoja, ni masala iko katika sisi sote, na sisi sote tukielimika tutalizingatia na kulifuatilia. Hebu mtutafutie mbinu na utaratibu za kuweza kutuelimisha zaidi kuhusu masala ya ukeketaji ya elimu, tunaliunga mkono zaidi.
FGM ilikuwa inaendelea, lakini Sadia tunapata ujumbe wa Sadia kila mara. So nafikiri kufikia next year mambo ya ukeketaji itakuwa imeisha. Na already hata kulikuwa na waziri alikuja hapa Kalkacha, alielezea sana kuhusu FGM. So watu walichukulia umuhimu na wananchi wamechukua kwa mikono miwili. So kufikia next year mambo ya ukeketaji nafikiri itakuwa imeisha.
Kisha naye uweze kuongoza ya Allah, tunakuomba tukiamini hii mkutano itakuwa mkutano wa kheri.
Siku ya kimataifa wasichana wanahitaji elimu, sio ukeketaji. Hivyo ndio tusikie. Waendelee kusoma, wakae vizuri kwa masomo.
Lakini sasa nakuuliza kitu moja sasa. Sisi tunauliza, sisi tunasikia Sadia upande hii tu, upande hii tu. Nafikiri ni mara ya kwanza kutembelea upande hii wewe. Kikubwa hapa ni hawa Orma sasa hivi umesema. Na sioni jamii nyingine ambao wakiandamana na nyinyi. Ni wewe tu bila shaka.